Tetesi ambazo zilikuwa zikizagaa sehemu mbalimbali kumuhusu mshambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba Meddie Kagere, kwamba huenda APR ya kule Rwanda ikawa inamuhitaji aende akaitumikie, lakini moja kwa moja bila kupoteza wakati tukabisha hodi mpaka kwa msemaji wa APR Clever Kazungu. Yeye anazungumziaje kuhusu hili swala na amefanya mazungumzo na mwenzetu kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge.
Kwa hiyo sio Levante tu, hata PR.
Hata APR.
Kazungu.
Maulidi Baraka wa Kitenge, hili swala la Kagere, hizi habari zimeanza kuibuka hapa Rwanda, tukazikanusha. Mimi kama msemaji wa APR, huu ni mwaka wa 4 nikifanya kazi hii, nimekuwa nikipambana na habari kama hizi zisizo za kweli, lakini nimeshangaa sana kwa sababu Meddie Kagere ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu nje ya Rwanda, ni mchezaji ambaye amesajiliwa na timu ya Simba. Unajua, kabla ya kuandika habari, wewe Kitenge ni mtangazaji kwa miaka 20, muda mrefu sana unafanya kazi hii tangu mwaka 2000 kama sikosei.
Ndio, ndio,
Haiwezekani, kuna mambo yanafanyika wazi wazi ambayo yanatusaidia sisi watangazaji na waandishi wa habari.
ndio,
Kagere alivyotoka Gor Mahia kwenda Simba alisaini miaka 2. Msimu uliopita akaongezwa mwaka mmoja, na vivyo hivyo ilikuwa hivyo kwa Chota Chama. Ni kwamba Kagere baada ya msimu huu atakuwa na mwaka mwingine Simba. Kwa hiyo ukiacha APR, hakuna timu yoyote inaweza kuongea na Kagere leo kwamba inamhitaji bila kupitia kwa klabu ya Simba, kwa sababu ana mkataba na Simba. Hizi kwanza zisiwe ni habari za kumchanganya Kagere. Ametulia na familia yake sasa hivi akitumia akili yake jinsi ya kuzidi kuwasumbua mabeki wa Tanzania na kuwatungua magolikipa, au niseme ni silaha ya Mo Dewji kuweza kuzibomoa timu kwa kuzifunga kiurahisi, kwa sababu Kagere maybe yuko kwenye kiwango chake na sina shaka msimu huu kama hali itatulia, ligi itaendelea, anaweza kafunga hata mabao 30, hawezi kukosa mabao 11 na 19 aliyonayo akawa na mabao 30. Kwa hivyo bado tu ataendelea kufumba jicho hata kwa msimu ujao mwingine ataendelea kufumba jicho, yani akitupia mabao. Kwa hiyo hii habari Kitenge ni habari fake, habari ambayo sio ya kweli. Kwanza APR sisi tunaandaa wachezaji kwa ajili ya kuwauza au kuwatoa nje waweze kucheza timu kubwa nje ya nchi. Kwa hiyo mpango wetu si wa kurudisha wachezaji ndani. Kitenge mfano naweza kukupa ni mpwa wa Haruna, mtoto wa dada yake Haruna, alitoka APR moja kwa moja na akienda kucheza ligi kuu ya Ubelgiji. Tofauti na Samatta alipitia TP Mazembe akatwaa ubingwa ndo akaenda Ubelgiji, lakini Bizimana Djihad alitoka APR na kwenda moja kwa moja Beveren, timu ya ligi kuu Ubelgiji. Mdogo wake Haruna Niyonzima ambaye ni Muhadjiri Hakizimana alisajiliwa na timu ya Emirates ya Dubai akitokea APR. Kwa hiyo sisi tunataka na wachezaji wengine, na baada ya msimu huu kulikuwa na uwezekano wa mchezaji kwenda timu moja hapo ya Afrika ya Kaskazini, timu kigogo kabisa kwenye bara kwenye mashindano ya Champions League. Kwa hiyo lengo letu si kuwarudisha wachezaji, bali ni kutoa wachezaji wengi watoke nje, wapishe wengine ambao ni wadogo, kwa sababu sisi tuna academy, wachezaji wanaishi pamoja. Na hili niliongee watu walielewe. Kuitwa academy ni kwamba wachezaji wanaishi pamoja, wanasoma pamoja. Kitenge kuna academy zinazoitwa academy wakati sio academy. Huwezi kujua mchezaji anafanya mazoezi, anaenda kwao, labda anakula chapati na maharage, huwezi ujue amekula nini, analala katika mazingira gani, halafu nasema una academy. Academy ni kuwa na wachezaji wanakaa pamoja. APR wachezaji wanakaa pamoja Kimihurura, nyumba kubwa ya ghorofa, wana gari maalum, basi linawapeleka shuleni na kuwarudisha, wanarudi kambini. Hiyo ndiyo academy. Hata wewe unaenda mara nyingi Ulaya, unakwenda Marekani na nini, na hisi umetembelea hata maakademi wachezaji wanavyoishi, watoto wadogo. Kwa hiyo nia ya kuwa na academy na kutoa gharama zote hizo, kwa sababu ni wachezaji waliochujwa nchi nzima, wanachujwa, wanaletwa pale, wanalipiwa sekondari, yani muda wao ukiisha wanaingia wengine.
ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo si mambo ya kubahatisha, ni mambo ya kwamba wachezaji wanaandaliwa, wanapandishwa timu kubwa wakiwa tayari na wanaweza kutoa msaada timu ya taifa, na hao wengine hata wanaosajiliwa ni wale ambao wana viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo lengo la APR si kurudisha wachezaji Rwanda, bali ni kutoa wachezaji Zaidi waweze kusajiliwa kwa nchi za nje. Kwa hiyo hizi habari nyingine ambazo unajua kipindi hiki cha usajili huwa zinakuja habari nyingi za kidalali kwa faida ya watu binafsi na nini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hakuna mpango huo, na tusizidi kumchanganya Kagere ashindwe kuwa katika hali yake nzuri, na au labda na Simba kuanza kuelewa vibaya kwamba ni vipi timu inamhitaji mchezaji haijaongea na Simba. Hizo habari sio za kweli. Kama wanaozianzisha labda watafute nyingine, lakini mpango wa kusema kwamba APR inamtaka Kagere ni kuna wakati zilivuma tena kwamba tunamtaka Tuyisenge. Tuyisenge alisajiliwa dola 300,000 kule kwenda Angola. Leo APR inaweza kutoa, hata kama uwezo huo upo, kutakuwa na haja gani ya kumrudisha Tuyisenge kucheza Rwanda badala ya kuwa zaidi ya Angola? Anapaswa kwenda timu nyingine zaidi anayochezea Angola.
Habari ya Kagere kujiunga ama kuhitajika na APR sio za kweli.